Neno la kwanza ambaye usiwahi taja na kusema, number one, haki. Sasa ile mmekosana, dongo, usiwahi sema haki nitakugonga. Na vile unaisema mpaka na mwili. Haki nitakugusa. Unajua tangu nikuoe sijawahi kukugusa. Haki nitakugonga. Ni nini unatoka kwa moyo wako? Unamwekea uoga na wewe. Mpenzi anasema atanigonga, na vile unaisema ana imagine kweli huyu akifanikiwa kunigonga si atanigonga vilivyo. Isiwahi tokezea kwa mdomo wako. Siku hizi hata wanawake wa leo wako na ujasiri, wanasemaga haki nitakugonga baba nani, nitakugonga. Please, please. Hata iwe mbaya namna gani, hiyo maneno isitokezee katikati yenu. Na mnisikilize, siku ile itatokezea, ujue imeanza kugawa moyo. Nisikilize hapa. Siku ile mmoja atasema hata kwa muzaha, ujue kuna mbegu umerusha, kuna mtu ataanza kuogopa vitu. Usiwahi sema nitakugonga ama nitakupiga. Hatukuoana tupigane, wala hatukuoa tupige. Namba 2, nitakuua. Ndio nisikilize hapa na lile tunisikilize hapa. Makosa ipo na watu kosana mpaka wananyamaziana. Hata kuna watu hapa tayari waongeleshaji na waume zao wako hapa, wanasmile tu lakini hawaongeleshani. Wako hapa. Afadhali mnyamaziane, afadhali mnyamaziane, lakini mtu asiseme nitakuua. Siku ile mmoja wenu ataambia mwingine nitakuua, ujue umeharibu. Nitakumaliza. Haunijui haki wewe, haunijui. Na saa zile unasemaga hivyo ni saa zile umekosewa. Kwa nini saa zile amekufurahisha dogo? Saa zile anakupikia ile chakula unapenda. Akimwambia Lineti. Hey, sijui kwa Kiswahili anasemaga tena umanyete. Haki Lineti haujanijua haki. Haki nitakusipoili. Ai. Mwambie unijui, hebu vaa haraka. Baada enda vaa ndio unijue, maana unijui, umpeleke out. Simsemage hizo. Si hata nyinyi simsemage hizo. Kwa nini mnasemaga hiyo saa zile mmekosana haki ya unijui? Nani anataka kukaa na kikitu kenye hujui? Hakuna. Nitakufanyia kitu yenye hujawahi ona. Hata wewe ukiambiwa hapo unafanya nini hapo? Hata wewe ukiambiwa hiyo unafanya nini? Alikwambia nitakuua. Amekwambia haunijui. Amekwambia nitakumaliza. Amekwambia nitakufanyia kitu yenye hujawahi ona. Unaanza kaa chini, unaanza kuimagine ni yapi atanifanya. Yaani ni pande gani hiyo mzee sijawahi ona? Na mnisikilize ile anasema hivi. Anaisema bila wasiwasi na bila uoga. Siku ile huyu atakutisha. Siku ile atakutisha, akwambia atakuua. Please, kimbia kwako, enda upumzike huko. Sijasema ukimbie kwenu, nimesema enda. Enda kwako village, enda. Enda kaa huko. Soma leo siende chini. Kwa sababu leo anasema next ametenda. Leo hata leo mtaenda kuangalia kwa TV mtapata bwana ameoa bibi ama bibi ameoa bwana. Mtaenda angalia iko. Haikosi. Kuna kiwango ikifika hauvumilii ukiwa hapo, enda vumilia ukiwa kwako. La sivyo tutakuzika. Na mimi si pastor mjinga, nikuje niseme Bwana alikupenda, tumekupenda, Mungu amekupenda sana. Mimi sisemi hizo vitu. Vijana na wasichana, mnisikilize. Kijana akianza kukutishia maisha, miguu yako ikusaidie, la sivyo utazikwa.
Maisha yako ni ya maana kushinda huyo kijana. Munisikilize vizuri. Na ninasema wanandoa, wasichana na vijana, wacheni kutishiana maisha. Wacha. Wacha kuwaza vile utaoa mwingine. Ukimfanyia hivyo na jioni kwa TV anaona mtu ameoa, anaona tena mtu ameoa. Unafikiria mtu atafanya aje? Next, unaona? Wale wake wote wameuliwa na mabwana zao. Tukiwaamsha leo tuwaulize, watakuambia waliambiwa, lakini wakasema nilikuwa tu nafikiria anacheza, nilikuwa tu naendelea kukaa tu. Wote enda waulize wakifufuliwa, watakuambia walianza kuambiwa kitambo. Ukikufa hakuna ndoa. So afadhali uishi, ndoa ikue. Kimbia nyumbani kwako pumzikie. Ndogo, sasa unasikia kabisa huyo amekukosea, unasikia kugonga yeye makuu kabisa kabisa. Enda rudi. Enda nyumbani rudi. But ninawaomba nyote. Ninawaomba nyote. Maana kanisa imenyamazia hili swala. Wanasiasa wameanza kuongelea hili jambo. Maana vifo vimezidi sana. Wachungaji bado wanaendelea kuomba. Wachungaji bado wanaendelea kuambia watu wavumilie. Wachungaji bado wanaendelea hivi. Na mtu anasema nitakumaliza. Mtu anasema nitakumaliza, nitakuua, nitakuua, nitakuua. Sasa wanasiasa wameona kanisa limenyamaza, wachungaji wamenyamaza. Sasa wameanza kuongea kuhusu hilo jambo, sababu kanisa limeanza. Na mimi namalizia kwa kusema musitishiane maisha. Musitishiane maisha. Mungu awasaidie nyote. Mungu awasaidie nyote. Mungu awasaidie nyote. Najua utakosewa vibaya sana, lakini usiwaze kumuua. Najua utakosewa vibaya sana, lakini usiwaze kumwambia nitakufanyia kitendo kenye hujawahi ona. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Inamisha kichwa chako nikuombee. Haleluya. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Ninakupa sifa. Nasema wewe ni Mungu. Mungu amani, naombea kila ndoa hapa. Naombea kila mume na kila mke. Ninaombea kila familia Bwana. Kila anga ya kifo ninaitoa kwa hizi ndoa. Kila anga ya machungu ninaondoa kwa hizi ndoa. Mungu amani, umesema watu wawili wakielewana wataenda pamoja. Baba, leo ninaomba maelewano kwa ndoa. Leo ninaomba maelewano kwa familia. Ninawaombea wote. Natangaza uponyaji. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, sema amen. Watu wajicontrol, watu wajicontrol. Kwa mambo yote elewaneni. Na ujue mmoja ukikaa kichwa ngumu, hiyo ndoa itaharibika. Mimi si pastor wa kukudanganya, mimi nitakwambia ukweli. Hiyo ndoa itaharibika mmoja akiendelea kukua kichwa ngumu. Na unaendelea kuwa kichwa ngumu kwa sababu kuna watu unasikiliza nje. Sikiliza mume wako, sikiliza mke wako. Fanyeni mambo yenu kwa nyumba yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. So nitaomba hawa wapendwa, bibi harusi, bwana harusi, wasimamizi wao na wazazi waweze kusimama, kisha baadaye nisaidie kipaza sauti tumalize hii maneno mara moja. Alafu nipate wanaume waniwekee hii ngazi pale. Nisaidiwe kipaza sauti, na tafadhali kiwe sawa sawa, kiwe na sauti nzuri. Nitaomba wasimame. Oh, nilikuwa nimesahau.